Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninataka niende nikasome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Biblia inasema, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunaona maandiko yanaeleza kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini. Ni dhahiri kabisa ya kwamba kumbe sisi wenye haki tunatembea kwenye misingi. Kwa hiyo misingi ndio kila kitu kwenye maisha yetu ya rohoni na ya mwilini. Misingi. Kama misingi ikiharibika, inamaanisha maisha yetu yameharibika. Kwa tunaona kabisa ya kwamba hata Paulo alijaribu kuwadokeza Wakorinto kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, alieleza kwa habari ya misingi. Akasema hivi: kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe au thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kama ni kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara. Maandiko yanasema kazi ya mtu ikiteketea katika ile misingi ambayo imejengwa, kazi ya yule mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kana kwamba kwa moto, kana kwamba kwa moto. Tunaona Paulo pia anawaeleza kwa habari ya misingi aliposikia habari ya vurumai zilizokuwa zikiendelea Korinto kule, na mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea, akajua kwamba kumbe hapa hii issue ni misingi. Akaanza kueleza ya kwamba yeye aliweka msingi ambaye ni Kristo Yesu, kwamba watu wamwangalie Kristo kama msingi wao, ili kila watakachokijenga juu ya Kristo Yesu wapate kufaidika, wapate kutembea kwenye baraka. Akasema utajenga nini juu ya huo msingi ambao ndio Kristo Yesu? Ni wewe sasa. Anasema chochote utakachokijenga hapo juu ni wewe, yategemeana umejenga kwenye msingi, umejenga kitu gani? Sasa tukirudi kwenye maandiko yanayouliza swali, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Yaani mimi na wewe misingi yetu ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwamba tunaangalia kwamba okay, labda niseme hivi, unaweza ukawa una msingi wako wa ndoa ama msingi wa mahusiano, na tunaweza tukatolea mfano huu mzuri tu kwamba unakuta kuna mtu mwingine yeye msingi wa mahusiano yake alianza kwa fedha. Yaani unamwendea mwanamke kutaka kumwoa, lakini unatanguliza fedha, unaongea uongo ya kwamba wewe una pesa, kumbe hauna. Sasa baadaye umeweka msingi kwenye pesa, ule msingi pesa zinapokuja kuonekana hauna, ni msingi umebomoka. Sasa baada ya hapo unakuta mtu alishakubali, lakini alikubali kuolewa na wewe kwa ajili ya fedha zako. Sasa fedha zimeondoka na yamkini akagundua kwamba hata ukuwa nao tayari, ndoa inaanza kuharibika humo ndani. Sasa maandiko yanauliza, hiyo ndoa iliyoharibika humo ndani misingi yake ilikuwa kwenye nini? Kwenye fedha. Kwa sababu fedha imeondoka na msingi umeondoka, mwenye haki atafanya nini? Kama aliweka msingi wa ndoa yake kwenye uongo, kwenye kudanganya, hiyo ndoa yake misingi imeharibika, atafanya nini? Unakuta kuna mtu mwingine ameweka misingi yake hata katika kazi. Unakuta mtu anaenda kuomba kazi, anatanguliza rushwa, ndio ameweka msingi wake kwenye rushwa. Anaamini pakitembezwa rushwa ya haraka haraka atafanikiwa haraka, ni msingi huo.
Sasa kama msingi sio Yesu Kristo, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi imebomoka, mwenye haki atafanya nini? Unaweza kukuta mtu amebomoa misingi yake mwenyewe, vile ambavyo anaweka namna maisha yake anavyoishi, anajua kabisa ya kwamba hapa kusoma neno ni msingi wa maisha mazuri, kuomba ni msingi wa maisha mazuri. Katika ulimwengu wa roho, kutafakari ni msingi mkubwa wa mtu kufanikiwa. Sasa maandiko yanapoeleza kufanikiwa kupitia kutafakari, kama Yoshua alipoambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, pata kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa. Sasa ndipo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapostawi. Kumbe kufanikiwa na kustawi kupo kwenye misingi. Umesimamishwa kustawi, kumesimamishwa kwenye misingi ambayo ni kutafakari neno. Kama misingi ikifa, kwa maana ukaacha kutafakari neno, mwenye haki atafanya nini? Hakutakuwa na upendeleo kama misingi imeharibika. Unaweza ukapendelewa kusaidiwa kujenga nyumba imradi misingi umehifadhi, lakini kama misingi umeiua, hata ukipendelewa utafanya nini? Unakuta mtu mwingine, swala la ibada ni msingi. Kama ibada ameacha, na unakuta kuna watu wengine, mtu anakazana na kuandikia message, mchungaji, naomba tuombe, lakini unaona kabisa Mungu, Roho Bwana anakuambia huyu mtu ameshika namba yako ili uombe naye, lakini ibada hasikilizi. Yaani yeye hataki kusikia ibada. Ukimuuliza mara ya mwisho umesikiliza Anza Siku na Bwana lini, hajui. Lakini kila siku atakuandikia message, atakwambia leo tuombee hiki. Lakini kwa bahati nzuri sana Mungu ametupa macho ya rohoni. Kila anayekuja ambaye asikilizi ibada, unaambiwa kabisa kwamba huyu sio msikilizaji mzuri wa ibada. Na ndio maana tunamuuliza, bwana, wewe unasikiliza ibada? Atakwambia unajua simu yangu simefanya nini, nilibadilisha line, nimefanya nini, mambo yameanza kuwa mengi. Lakini kimsingi unakuta huyu mtu swala ni misingi imeharibika. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Unajua hamna kitu kigumu kama kumwombea mtu ambaye misingi yake imeharibika, na ni rahisi kumwombea mtu ambaye misingi yake ameijenga imara, tumaini lake amelipeleka kwa Yesu. Unakuta misingi, mtu anaharibu misingi yake mwenyewe, ghafla tu anaacha kutoa sadaka. Unaiharibu misingi. Hasa kama umeharibu misingi, mwenye haki atafanya nini? Kama mtumishi wa Mungu anahesabiwa kwamba mwenye haki kuyahudumia maisha yako, kama umeharibu misingi, mwenye haki atafanya nini? Unakuta fungu la 10 ni msingi. Mtu anapotoa fungu la 10, madirisha mbinguni yanamwaga baraka, hata shindwe mahali pa kuweka. Mtu anapotoa fungu la 10, alaye anakemewa, asile mali zako, asile faida yako. Lakini unakuta umeacha kutoa fungu la 10. Ujue kabisa ya kwamba mwenye haki anapoharibu misingi yake hakuna wa kumsaidia, kwa sababu misingi ndio inayotusaidia, na msingi upo umetangazwa, Kristo Yesu. Maelekezo yote yeye na maelekezo yote katika neno la Kristo ni msingi. Kama utaukanyaga msingi, hawezi kufanikiwa. Unapoacha kuomba, unaukanyaga msingi wako na kuuharibu. Unapoacha kusoma neno, unauharibu msingi wako. Unapoacha kulitafakari neno, unauharibu msingi wako. Unapoacha kutoa sadaka mbalimbali, unabomoa misingi yako. Unapoacha kutoa fungu la 10, ndio kabisa unabomoa msingi na kujidisconnect kabisa na Mungu. Kwa hiyo kama mwenye haki akiharibu misingi yake mwenyewe, ama misingi ikabomolewa, mwenye haki atafanya nini? Na ndio maana unaweza usielewe, shetani yuko bize sana kuharibu misingi ya watu ili wasiweze kusimama. Kwa hiyo unajikuta kila nyumba unayoijenga kwa ya ufalme haina msingi. Haina msingi. Maana yake nini? Una furaha ya muda mchache, furaha inaondoka kwa sababu furaha haijajengwa kwenye msingi. Una amani kwa muda kidogo, amani inaondoka kwa sababu haijajengwa kwenye msingi. Una afya lakini haina msimamo kwa sababu haujajengwa kwenye msingi. Unajikuta madeni kwa sababu haujajengwa kwenye msingi. Na ndio maana ukuta mtu akiwa na madeni, cha kwanza tutamwambia sikia, unatoa fungu la 10, una uhakika unalitoa fungu la 10 kamili au zaidi? Kwa sababu ni bora kuzidisha kuliko kupoteza ama kupunguza. Unajua, tunaanza kuangalia ni msingi gani unaleta mateso haya. Unakuta huu msingi ni wa kutokutoa fungu la 10, ndio maana umesimama kama msingi wa mateso.
Shetani ameujenga msingi ule. Kwa hiyo ukizubaa unaweza ukashangaa umesimamishwa kwenye msingi wa shetani ama ukasimamishwa kwenye msingi wa Mungu mwenyewe. Halafu sasa matunda ya utakayoyapata ukiwa kwenye ule msingi ndio utajua ya kwamba kumbe unatakiwa kurekebisha na kusimamisha msingi wa Kristo na si kusimama kwenye msingi mwingine. Swala la msingi, msingi unajengwa kama mtu anayejenga nyumba. Msingi unajengwa. Ikitokea msingi huo umebomoka, mtu ambaye anaruhusiwa kujenga tena ni mwenye nyumba. Ajenge msingi upya, msingi mzuri wa kuwafanya watoto wako wawe na kiu ya kumtafuta Mungu. Msingi unatengeneza misingi mizuri ya tabia za watoto wako kumpenda Mungu. Unatengeneza misingi mizuri ya tabia ya watoto wako kufanya kazi. At least wajue kudeki. At least wafue nguo wao wenyewe. Hata kama kuna mashine za kufulia nguo, wape assignment kwamba nguo za aina fulani zisiingie kwenye mashine, wafue wao wenyewe, kwa sababu kuna siku ataenda sehemu ambayo haina mashine, lakini kama msingi wake ni imara hatatetereka. Kwa hiyo unajikuta mtoto anapolelewa kwenye misingi mizuri anakuja kuwa na heshima hapo baadaye. Hata unapokaa kwenye msingi wa kumtegemea Mungu, unaishi kama mshindi hapo baadaye, kwa sababu umemtegemea Mungu. Nataka twende mbele za Bwana. Yamkini kuna msingi umebomoka, Mungu aenda akaujenge ule msingi kwenye maisha yako. Yamkini unashindwa kuomba usiku, unashindwa kusoma neno, unashindwa kutafakari neno, unashindwa kufanya ibada. Ujue kuna msingi umebomoka. Tunaenda kuujenga msingi huo leo, na tutakapoujenga huo msingi, mwenye haki sasa ndipo anapoweza kutawala, kwa sababu ili mwenye haki atawale, mwenye haki utawala kwenye msingi iliyo thabiti. Kwa unaenda mbele za Bwana kuomba ile misingi iliyoharibiwa na adui, ukajikuta ghafla umeingia kwenye hofu, ghafla umeingia kwenye magonjwa, ghafla umeingia kwenye hali ya madeni, ghafla umekata tamaa. Ujue kuna msingi unaotakiwa usimamishwe. Kama msingi ukibomoka, mwenye haki atasema nini? Mwenye haki atafanya nini? Hata kama ni mwana maombi, umeharibu msingi, umeharibu msingi. Ujue kabisa ya kwamba mafanikio yako ni magumu sana. Jenga msingi kwanza. Anza kusoma neno, anza kutoa fungu la kumi, anza kutafakari neno, anza kuomba. Haya mambo ni muhimu sana kwa kwenye kujenga msingi wako. Unapotaka kuwa tajiri, hauwezi kuwa tajiri kama haujapona kwenye kona ya kutoa fungu la kumi. Kwa sababu kama umeshindwa kutoa fungu la kumi, masuala ya utajiri si kweli. Yani kuna vitu haviwezi kuwa compatible, yani haviwezi kuingiliana, haviwezi vikafanya kazi. Kwamba haiwezekani Bwana akakufanikisha nje ya misingi yake, kwamba akakufanikisha ukiwa umekanyaga msingi umeuharibu, halafu hapo hapo akufanikishe, huyo sio Mungu. Mungu yeye huwa anatamani watu wajenge misingi, waondoe misingi mingine, wasimamishe msingi wake. Kumbuka katika Biblia, angalia vile ambavyo Mungu alisema na Yakobo alipokuwa akitoka kwa Laban. Akasema, hebu vunjeni misingi mingine, iondoeni miungu migeni katikati yenu, nataka kuja kusema na ninyi. Kwa Mungu aliposema na Yakobo, Yakobo akawaitisha ndugu zake, wake zake wote, wakaondoa vinyago, wakatengeneza msingi imara wa Mungu kuja kusema nao. Na kweli tunaona unapoondoa vikwazo vya kimisingi katika maisha yako, unapata kibali kwa Mungu moja kwa moja. Nataka tuende mbele za Bwana tukajenge msingi mpya. Adui asisogelee msingi wako, tukajenge msingi mpya katika Kristo Yesu. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa maana umetufundisha kwa habari ya misingi. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wewe ndio Mungu unayetujengea misingi ndani yetu. Roho Bwana, asante kwa maana unajenga msingi. Mwenye haki endapo misingi ya maombi imekufa atafanya nini? Mungu aliye hai, tunaomba neema yako. Ikiwa mwenye haki misingi ya kuamini, ya kuwa mwenye kuamini imeondoka, mwenye haki atafanya nini? Mungu aliye hai, tunaomba urejesho wa misingi iliyoanguka. Adui aliyeharibu misingi, Kama misingi imeharibika, mwenye haki hana namna ya kufanya. Ni upako wako peke yako Jehova unaweza kutengeneza misingi mipya. Ni upako wako mfalme wa amani unaweza kujenga msingi ulioharibika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kwa namna iwayo yote ambapo msingi umeharibika, Roho Bwana ninaomba ukarejeshe. Roho Bwana ukaujenge ule msingi. Yule ndugu ambaye alikuwa akiomba kila baada ya masaa kadhaa, lakini sasa haombi tena, Roho Bwana rejesha msingi huo. Yule aliyekuwa hasomi, anasoma neno, sasa misingi imeharibika, hasomi neno tena. Mungu aliye hai, rejesha katika jina la Yesu, kaijenge misingi ile tena kwa upya. Yule aliyekuwa analitafakari neno, lakini sasa hatafakari tena. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukamsaidie mtoto wako huyu, ukaijenge misingi imara tena katika jina la Yesu. Yule aliyekuwa akitoa sadaka mbalimbali lakini sasa hatoi, Mungu aliye hai ukarejeshe misingi, ukaijenge misingi yako Mungu aliye hai. Yule ambaye alikuwa anatoa fungu la kumi na anajua umuhimu wa kutoa fungu la kumi, lakini hatoi fungu la kumi kwa maana misingi yake imeharibika. Baba, ninaita nguvu yako ya urejesho na ujenzi wa misingi iliyoharibika katika jina la Yesu. Baba, rejesha misingi iliyoharibika kwenye ndoa. Mungu aliye hai, kuna misingi mibaya iliyojengwa kwa ajili ya kuchochea mahusiano katika ndoa. Ile misingi katika jina la Yesu tunaiamuru leo, misingi yako Mungu aliye hai ikainuliwe juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana unarejesha misingi, unaijenga misingi mipya kwenye biashara ya mtoto wako huyu. Roho Bwana, tengeneza misingi itakayomsaidia kuwa milionea, tengeneza misingi itakayomsaidia kuwa bilionea, tengeneza misingi itakayomsaidia kupata faida. Mungu aliye hai, misingi ikibomoka, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ya biashara mtoto wako imebomoka, mwenye haki atafanya nini? Baba, ninaomba ukaijenge misingi kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaenda kushika sadaka yako, lakini kabla haujashika sadaka yako, ninasukumwa ndani yangu nikusisitize sana kuomba toba mahali ambapo ulisimamisha misingi mibaya. Kuna watu ambao huwa wanaingia kwenye mahusiano au kuna vitu ambavyo wanatengeneza kama msingi wa mahusiano, vitu ambavyo vinaweza vikaondoka wakati wowote. Halafu sasa vikiondoka vile vitu, anakuja kuona msingi ni kama umebomoka. Mungu atusaidie sana. Nataka mtu mmoja aende kwenye toba, aambie Mungu, naomba nirehemu mahali ambapo nimejenga mwenyewe kwa macho yangu msingi mbovu, ama nimeuharibu msingi wako, nimeuangusha chini, nimenyanyua msingi mbovu. Baba, ninaomba rehema. Nataka mtu mmoja aingie kwenye toba, halafu baada ya hapo unapoingia kwenye toba utashika sadaka yako, utaiachilia sadaka ya kujenga misingi na kuimarisha upya. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.